Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mbona naona leo mpaka Juma Lokole ameamua kumpiga dongo bwana Hamisa Mobetto. Kafanya nini?
Sije
Hamisa watu yuko kimya bwana na nini?
sio kama ameunganisha mpaka na kina Tanasha Donna Oketch mle. Sababu unaweza kusema Hamisa tu, lakini dongo unaona hapa naliona linawahusu wanawake wa Diamond
Mpaka kina Wema Sepetu.
ambao wanampenda mpaka sasa hivi wengine kwa wasivyo wanajisikia vibaya. Umeona?
Lakini katika wanawake ambao mimi naona kama bado anampenda na wanajionyesha wazi kabisa kwamba yeye anampenda Diamond mpaka leo ni Wema Sepetu.
Viapo ndugu yangu. Sasa kiapo cha damu kinatembea kwenye mishipa ya damu zote. Kwa hadi zile damu ikasafishe letu nyingine.
Wakina Hamisa inawezekana wakula kiapo eh?
Huenda wale unajua wale kwani wa kupita.
Hamisa wanasema pia anamtaka hadi leo. Tanasha ndo anaonekana hakula kiapo.
Kwani Hamisa sio kama kwa sababu ya mtoto. Pesa nini hizi matumizi nini ndio maana anaamua kuwa karibu.
Lakini hamtaki Mondi.
Huenda si sha move on. Sidhani kama bado ana moyo ule.
Kwamba anamtaka ni nani?
Ana mpenzi wake mwingine mpya ambaye hatumjui sisi, ambaye akataka kufunga naye ndoa kwa sababu ya corona wakailisha.
Je, Wema
Wema Sepetu naye ana mpenzi wake, sidai kama ana mpenzi. Lakini Wema kwa maongezi yake kaanza kuongea zile yani mimi shida Diamond hivi na hivi nini mpaka kina Zuchu anauliza vipi Diamond akada niongelea. Hapo unaweza kuonyesha kwamba huyu hapa bado anamfikiria anamfikiria mwamba.
bado anampenda yeye.
Unajua ndio hivyo. Kwa sometimes wanasema kwamba hakujua baadaye Diamond atakuja kuwa mtu wa namna hii. Kwa sasa hivi alivyo Diamond, walipigana chini kipindi kile bado ka Diamond bado ndo kanakuja kuja kwa kamoto. Kina sio kwa la moto zaidi alikamatiki. Lazima
Tanasha ndo kanaonekana kako very very serious.
yeye anaendelea na harakati zake, hataki shobo, hataki kujisogeza sogeza, si nini. Diamond aplay part yake, kama anatunza mtoto atunze, kama ni nini atunze, lakini masuala ya tofauti na mtoto tuache. Labda kama ataniomba collab tutafanya kazi.
Mbona kalipo kuja sasa kalipo kana katika kwa Mondi.
Hapo si ndugu yangu, mbona unapenda kuchochea mambo wewe? Karibu kana katika au sasa yeye mwenyewe Tanasha sijui alisema, alielezea kabisa kwamba kwanza yeye hakujua kama Diamond anampeleka wapi kule stejini, alafu alimwambia unaenda club, umeona? Sasa na yeye sometimes unaweza kumvungia Diamond yuko pale alafu akatae mtaki kucheza naye alafu aje akatae, anakwambia anamwaibisha, alafu ni star mkubwa sana. Anasema acha tu nicheze tu kibishi, lakini ipo onda sio na mimi naamini Tanasha zakawa single, onda na mshikaji wake la kisirisiri sana.
Bwana ni kwamba Juma Lokole hapa ameposti video ambayo inamuonesha Diamond akiwa na Zari Boss Lady pamoja na watoto wake na kusema kwamba family kama family kuna kujinyonga leo.
Nani anajinyonga leo?
Kuna kujinyonga? Ndio mimi nikasema kwamba inawezekana hapa Hamisa, Tanasha, Wema Sepetu.
Na watu wengine ambao wanampenda Mondi. Unajua mimi naamini kuna madada ambao hatuwafahamu ila huwa wanamcheki Mondi wengi sana. Kwa hiyo wakiona hivyo wasema Diamond tena kaenda kwa Zari, aise. Yani kwa maana yake Diamond unakuta jana kuna mtu hajalala, ameugulia maumivu ya hatari. Aise Diamond, yani jamaa Diamond tena kwa Zari tena kwa inakuwaje sasa? Kwa hiyo narudi kule kule unakuta Diamond ana mpenzi mwingine au mchumba wake mwingine ambao ni sisi hatumfahamu. Anakuja tuambie tu maana siku nimeonekana kwa Zari kuna mwanamke alilia sana akaniambia kwamba tuachane. Nikamwambia fresh tena hamna namna. Na kwa mimi naamini ana mpenzi mwingine.
Sasa Juma Lokole baada ya kusema hivyo, huyu hapa akasema kwamba Diamond angemuoa tu huyu dada aisee, ingempa heshima kubwa sana hapa Afrika.
Angemwoa Zari. Ila useme wote ni mastaa ndugu yangu, ingekuwa fresh ingebamba sana yani.
Angemuoa Zari.
Unajua Diamond haitakiwi kama naoa, kama anataka yani endelee tu yani asikate kwenye midomo ya watu. Atafute mwanamke ambaye yani kama alivyokuwa Zari hivyo, basi atafute mwanamke ambaye ni star pia, ambaye anajulikana. Kina wao chini chini hao kina inakuwa ni changamoto kuwapata kutoboa.
Huyu hapa anasema kwamba watoto wenyewe wana tabia za kuwadai kabisa, hawana uoga kabisa. Anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema mimi nimekunywa Pepsi mbili za fasta fasta. Yaani natamani leo kesho kwamba yaani natamani leo kesho ndoa ya Zari na Simba. Furaha ya watoto umeiona lakini. Anasema yeye amekunywa Pepsi mbili za fasta fasta.
Kwa haraka haraka. Kwa sababu ya furaha.
Huyu anasema kwamba mwamba ananikatisha tamaa, mbona havui viatu jamani? Toka kafika, kwani halali hapo? Kwamba Diamond
Kwa watu walikuwa wanaangalia je, jamaa atalala? Kwamba
kwa angevua viatu
wangeanza hey, unaona?
ambazo kimoja kimoja.
Ameanza amevua viatu.
Hii vipi ingeonekana Zari anamvalisha viatu?
Mpeleka ndani.
Alafu au anavua viatu alafu Zari akavipeleka chumbani.
Akaweka au angemtuma Tiffah kaviweke pale kwenye kona.
Maana analala.
Analala pale ndani. Watu wanafikiria, wanaanza hadi kuchunguza.
Kwa sababu kwamba kweli unafuatilia, kwa sababu kwamba halali uoni yupo kama anataka muda, kwamba kama anatoka muda si mrefu. Kwa sababu kwamba sasa talaraje na sio kwake jamani. Kwa sababu kwamba amepita tu kusalimia watoto zake, yeye anaendelea na mambo yake. Mwingine akaja akasema kwamba chezea Mama T wewe. Anasema ndani ya Shun kesho anaingia Insta live kuwachamba wote.
Wanaomuongea.
Eti mtoto yuko ndani ya shungi. Kwa sababu kwamba ila jamani Zari anampenda sana Nasibu Walai hadi kasahau mumewe cha usiku.
Inaonekana mwamba hakuwepo bana. Angekuwepo labda au alikuwa ameshalala. Unajua ilikuwa muda ulikuwa umeshaenda.
Labda ilikuwa ni au yeye alisema mimi sitaki makamera.
Au kama kwa nini wasingesalimiana hata kusalimiana tu? Kwa sababu hata Mondi tu angefanya tu hata mkono hivi hai, sisi mngeona kamera tayari. Ni kwa nani? Yaani ile tu kutoa tu mkono, yeah, how are you? I'm good. Kwa tungeona. Kwa mnisi labda jamaa sema ngoja nikalale. Akawa anachungulia kwenye kamlango, nani Diamond ndio huyo na kwa mbali.
Kwa sababu kwamba Tiffah mtoto wa baba. Kwa sababu kwamba feeling sad with Tanasha and King Kiwi.
Yaani wanaoumia na King Kiwi.
Ni Tanasha na King Kiwi. King Kiwi ndo nani?
Si ndio King Bae yule na nani Dark Stallion.
Da. Umeingia sasa kwamba leo vinagusana vinini? Kwa sababu kwamba Mama T hapo, kwa sababu kwamba co-parenting yao sasa. Kwa sababu kwamba Zari anazeeka au ndo mwezi mtukufu unampelekeshani? Kwamba Zari anazeeka au ndo mwezi mtukufu unampelekeshani? Kwa sababu kwamba King Bae sijui yuko wapi jamani. Kwa sababu kwamba Zari anavyochungulia kamera, Zari anavyochungulia kamera yani. Kwa sababu kwamba si warudiane tu jamani. Kwa sababu kwamba kwa raha zao. Kwa sababu kwamba nina amani maana najua sasa hivi ni Ramadhani. Wapumbavu wenzangu tumeelewana nadhani. Eti nina amani kwa sababu najua sasa hivi.
Ni mwezi Ramadhani, kwa maana yake hamna kitu kibaya kitakachofanyika. Sawa sawa bana.
Huyu hapa anasema kwamba hawawezi kukuchikuchi. Diamond kafika kwamba kafikia nyumba nyingine na crew nzima. Kwa sababu kwamba waendani kabisa kama mtu na dada yake ama mtu na mama yake. Umegasa kwamba walienda na location kabisa ya kupigia picha. Waliandaa na location kabisa kupigia picha.
Nadhani au kama mazingira hapa ni nitakuwa kidogo yaweke ni sawa.
Ya lazima. Kwa sababu wale yani wakiingia tu hapa mapicha picha kama yote.
Ya, kila sehemu, kila dakika piga picha. Kwa lazima mazingira watengeneze fulani kwamba Baba T anapenda picha, kwa hiyo wakifika lazima watahitaji kupiga picha moja, mbili, tatu.
Kweli.
Kwa lazima tuweke mazingira sawa, tuweke mazingira fresh.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.